Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari picha inaonyesha Simba Sports Club akishangilia kweli kweli baada ya kushinda hapo jana kwa matuta 4-1 dhidi ya Al Masry, na hii ilitokana na Simba kuweza kufunga mabao mawili dakika ya 22 kupitia Elie Mpanzu na dakika ya 32 kupitia Steven Desse Mukwala na kufanya aggregate ionekane 2-2 mpaka kutamatika kwa dakika 90 za mchezo, hali ambayo iliyofanya Simba Sports Club kwenda kufunga mikwaju yao minne ya penalty, huku Al Masry wakipata penalty moja pekee katika tatu walizopiga. Hivyo basi kichwa cha habari kinasema aje mwingine, Simba yaandika rekodi mpya Afrika, yavunja mwiko wa miaka 32 ya kutofuzu hatua ya nusu fainali. Miaka yote walikuwa wameishia hapo. Ikumbukwe kuanzia mwaka 2018 walikwenda robo fainali karibu mara 4 kama sio mara 5, na zote walikwamia hapo, iwe kwa namna moja au nyingine, lakini walikwamia hapo. Lakini raundi hii wanasema hatukubali, lazima tushinde. Habari nyingine nasema Azam Yanga mabao yapo hapa, yapo kwa nani na nani, nenda kasome ujue ni nani ambaye anaweza akafunga kutokana na nafasi kubwa aliyopewa na wachambuzi ambao wamemuona anaweza akawa ni mtu hatari kweli kweli ama akawa ni mwiba siku ya leo. Europa pia inaendelea leo Alhamisi, ambapo Lyon atamkaribisha Manchester United majira ya saa 4 kamili usiku uwanja wa Groupama. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo, lakini pia dakika za jioni ni Kagera namba ngumu, lakini nini, nenda kasome. Lakini habari inasema Manchester United wamechoka maneno, ni kweli. Nenda kasome, wamechoka kusemwa semwa kwa namna gani. Lakini gazeti la Uelekeo Sport lenye habari kubwa limeandika Yanga Azam FC katika mechi ya kisasi. Kumbukwe mechi ya mwisho Young Africans alipoteza kwa bao 1-0, bao lililofungwa na Jibril Sillah. Je, leo atakubali kuwa mteja mara ya pili ama ni kwa namna gani? Na je, Azam FC atakuwa makini kuendeleza ubabe wake wa siku zote ama atakubali kuachia pointi iwe ni mbili ama iwe ni zote tatu? Kwa namna gani? Nenda kasome uone mechi ya leo itakuwa kisasi kwa namna gani, watakwenda kusumbuana. Lakini habari nyingine inasema Simba yatinga nusu fainali CAF, yavuka kwa mikwaju ya penalti maridhawa, Kamara ahua mkwara Kibu, Kapombe waibuka mashujaa. Hivyo Kapombe akiweza kutamatisha mkwaju wa mwisho, lakini Kamara akiweza kucheza penalti mbili na kuifanya Simba kuwa kifua mbele, huku Al Masry wakitoka kichwa chini. Lakini pia Ngorongoro Heroes yaingia kambini, nenda kasome kujiandaa na michuano ipi, nenda kasome. Lakini gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wa mwisho umeandika Yanga Azam kumaliza msimu wao leo. Leo ndio kitaeleweka kwamba wewe unatangazwa kuwa bingwa ama mimi nitasogea mpaka nafasi ya pili kwa namna gani, mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Vita hapa Pacome na Faisal ni vita ambayo leo inaangaliwa sana. Hawa ni viungo machachari kweli kweli ambao wanatarajiwa kuwa wasumbufu kwa siku hii ya leo. Lakini pia Namungo yamtaka Kakolanya aondoke, Beno Kakolanya atakiwa kuondoka pale Namungo. Ni kwa nini anatakiwa aondoke? Nenda kasome. Lakini pia Matuta yaipeleka Simba nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika kama tulivyosoma hapo awali. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema. Langu jina ni Hamza Seifu. Usisahau kunifollow kwenye Instagram, napatikana kama IMHasech ama H+_Hasech, the only copy remaining in town. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.